Nanga kama nanga.
Poa.
Nakuaje hapo?
Kama kaa.
Oh, mapozi nini?
Ah, mwana bwana tulie tu na mambo mengi.
Ah, mambo mengi muhimu.
Mm.
Ane mtu huwezi ukakaa tu bila kuwa na mambo mengi.
Ya.
Lazima uwe na mambo mengi, mambo lukuki. Lakini wewe mwisho wa siku kusema unakaa kaa mwenyewe hivi afu unasema mambo mengi, wewe tutakukuta umejinyonga. Wewe shauri yako.
Hamna. Bora ukaa mwenyewe kuliko mnakaa wengi afu cha maana hamna. Sasa unazungumzia mambo mengi ndo wale wale unakuwa busy nyingi cha maana hamna. Mambo mengi huonekana unachokifanya. Sasa mambo mengi upo upo tu unakuwa upo upo inakuwa jao.
Sasa ndo kama wewe si nimekukuta upo upo.
Ah, mimi sio nipo nipo. Mimi tumeonana naye siku mbili tatu hizi.
Ah, tujaonana.
Sasa je, tujaonana kwa sababu kuna mambo lazima vitu vingine viende.
Tujaonana.
Mimi sio kama wale, sijui bize nyingi cha maana hakuna. Hapana, mimi nina vitu vingi ninavifanya bwana. Mimi nina faida na familia.
Hivi Nanga, nikuulize kitu. Hivi unawezaje kukaa mwenyewe?
Eh?
Kukaa ni ile mwenyewe mwenyewe. Kama vile umetoka mtaani sasa hivi una kwako, yani unawezaje ile kukaa mwenyewe?
Fresh si mipango.
Mipango vipi?
Yaani ni mipango tu kuangalia kwamba kwa wakati huu nini unatakiwa ufanye, malengo yako yakoje, unataka ufanye nini na mitikasi inaendaje. Kuiseti mitikasi yako na kutimiza ndoto zako ndio kitu kinachotakiwa. Kwa ukishakuwa na mipango, yani muhimu ni mipango. Ukishaseti mipango yako kila kitu kinawezekana. Yaani ukiona uwezi kuwa wewe, ina maana hauna mipango. Hauna mipango, hauna njia. Ya. Lakini mtu yeyote ambaye ana mipango thabiti ni yule mtu ambaye anajua nini anafanya. Na mipango sio lazima iwe mipango ya miaka 10, miaka mingapi. Inawezekana hata mipango ya miezi 6, inawezekana kama mipango ya mwaka. Ni wewe tu kujitabiria kwamba nataka nifanye 1 2 3 kwa wakati huu, nataka nifanye 4 5 6 kwa wakati huu, nikitimiza hiki na hiki natakiwa niwe hivi. Kwa hiyo unapokuwa na mipango mizuri ndio ile hali ya unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine
Ya. Sasa kila siku utakaa nyumbani tu, kila siku utahudumiwa nyumbani?
haiwezekani. Haiwezekani.
Lazima uangalie wewe mwenyewe unafanya nini kwa wakati gani. Na ukishakuwa kijana mkubwa hivi ambao wadogo zako wanakuangalia, lazima ifikie stage ubadilike. Unajua eh? Hata inapotokea tatizo la familia, familia ijue kabisa kuna mtu anaweza kutusaidia. Sasa unakuta changamoto ya familia inatokea, uambiwe, ushirikishi chochote. Sasa hapo ujue lazima wewe utakuwa ni upo upo.
Ya. Kaka Jau.
Upo upo kabisa.
Kwa yani unachotaka kusema lazima mtu upange kitu afu ndo uanze kukipambania kikamilike, si ndio?
Ya, lazima uwe na malengo. Wote waliofanikiwa walikuwa na malengo. Najua, tengeneza malengo yako, tengeneza plani zako, anza kufata taratibu za kulifanikisha jambo lako. Najua sasa unatukuta sisi ni watu ambao hatuna maisha, tunatamani nyumba nzuri, tunatamani mwanamke mzuri, tunatamani gari nzuri, tunatamani ofisi kubwa.
Kweli.
Unajua, huna elimu unatamani kufanya kazi katika ofisi expensive, huna elimu unatamani kulipwa milioni, mahela ya kwenda mbele.
Yeah.
Hiyo inakuwa uongo. Uongo. Na ndio maana tunazidiwa na Wachaga, tunazidiwa na Wasambaa. Yaani kuna watu wanatuzidi, like kuna mtu anaithamini shilingi 100. Sio, unanielewa?
Ah, kama Wachaga we.
Unajua sisi ukituangalia ni watu ambao tunaweza kutumia hela nyingi kwa wakati mfupi. Sisi ni watu ambao laki si pesa, unajua eh?
Ah, hiyo kweli.
Milioni si msingi. Kwa hiyo yani ukinikuta mimi labda ba nina uwezo wa kumaliza mpaka 200,000, 300,000, ambako huo ulikuwa ni msingi wa mtu ambaye anaweza kutusua maisha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo lazima vijana tuwe na plani, tuwe na mikakati, mipango mizuri ambayo inaweza kutufanya tuka survive
Sasa Nanga, ujue mimi nikakaa, ujue na kama miezi 3 hivi nimetoka nyumbani pale.
Afu hiyo hatua nzuri, afu sijakupa maua yako mwanangu. Hiyo hatua nzuri sana.
Ah?
Unyama ni mwingi sana. Hiyo ndio inavyotakiwa hiyo. Yule kama mtu.
Mtu ule. Ah, we naye brother, hujaachaga tu hayo mambo. Ndio maana mimi nika
Fahari ya macho. Hiyo fahari ya macho.
kwa hali ya macho.
Fahari ya macho haifilisi duka wanasema.
Kwamba kutamani labda hivi mtu anapita.
Sijatamani, nimesifia. Yaani kusifia sio dhambi.
Sasa akiwa mke wa mtu si unamtamani ule?
Nimesifia.
Ah.
Sio, unanielewa? Elewa maana ya kusifia na kutamani.
Sasa unasifiaje kitu sio chako?
Vitu vyote sio vyetu. Na ndio maana tunatakiwa tumsifu sana Mungu kwa uumbaji wake.
Eh?
Yaani kila kitu sisi tumekopeshwa, vitu vyote sio vyetu, tunatakiwa tusifie.
Kwa sababu mimi pale sikusema yule natamani kufanya naye mapenzi sijui nini, nimesifia ni mtu kapendeza.
Au vipi? Na
Kwa sasa kama aliyemhudumia anatakiwa apewe maua yake, kama ni mke wa mtu kampendezesha mtu, vitu viko kama hivyo mzee wangu.
Sasa huko huko ndo tunapoelekea. Ujue mi blaza kukaa mwenyewe siwezi. Yaani nimejaribu hii miezi naona kabisa sitoboi.
Oh, basi ongea na Kevo, Kevo na si upo tu, ongea na Kevo.
Mi siwezi kukaa na Kevo bwana wewe. Mi nikae na Kevo. Wewe umjui Kevo? Hizi nyingi. Afu mi unajua magetoni kwangu sipendi ile. Afu Kevo mtu wa vilambas na nini.
Hapo unabadilika. Hiyo safi sana hiyo. Sasa unaelekea kwenye hatua nzuri. Hiyo unabadilika.
Misi, yani yale mambo tulikuwa tunafanya enzi zetu za ujana.
Hiyo unabadilika. Safi safi. Hiyo inakuwa unyama hiyo. Baridi, baridi. Sasa hapo unataka kufanyaje sasa kama huwezi kukaa na Kevo? Mwangata gege yule basi, mdogo wako yule.
Wapi? Wa, Gege, Gege nikae naye yule. We. Yule anaweza akafungua jumba la Spatakasi. Gege anapenda wanawake.
Oh.
Hey, Gege anapenda wanawake. We fikiria tu pale nyumbani yule, tulikuwa tunakaa chumba kimoja, lakini mimi nilikuwa silali. Kutu anatoka anaenda kulala kwa msela chacha. Yeye anapitisha, ana import tu. Ana import, wewe blaza leo basi kalale kwa mwanao. Wewe blaza wewe. Unajua?
Mpaka kuna muda ukasahau kama wewe una kwenu.
Nikasahau kama naishi pale. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kukaa na Gege. Na nikikaa mwenyewe kuna mawazo yanakuja hivi. Yaani kuna vitu naona naviwaza sio vya kawaida.
Ndio.
Umeona? Yaani nikikaa mwenyewe hivi naweza nikajisikia kupiga kelele. Unajua? Au kumfokea mtu tu. We! Unajua zile? Yaani naona kabisa nikikaa mwenyewe ina affect.
Acha bange. Acha bange kweli. Acha bange. Bange ina tabia ya kumfanya mtu kuwa msahaulifu. Ukawa unapoteza kumbukumbu wewe. Wewe uone watu wanavuta bange wengi wanaonekana kama watu ajabu, wahuni.
So wote.
Sikusema wote, ila jinsi wanavyoonekana yote anavuta bange unajua picha ya kwanza inakuja ni muhuni.
Yaani so wote.
Haya, mimi nakwambia acha bange.
Eti
Acha bange. Kwa sababu ukishaanza kuona vitu kama hivi vinakuja upigie kelele, ucheke mwenyewe, ujizome, hiyo sasa inakuwa arosto.
nimeacha.
Ndio wanazitaga hivyo.
So upweke?
Arosto.
We blaza wewe. Sasa umesikia katika kukaa kwangu na upweke nikaona naweza nisitoboe. Na kuna mtu mimi nipo naye. Mimi nimefikiria kuoa. Na nianzishe maisha fulani hivi na binti wa watu nikae naye hivi, unajua zile niende nikamtolee. Samba unacheka blaza. Mimi naongea vitu ujue nipo serious.
Nilichofurahi mimi kuniambia unataka uoe, uanzishe mahusiano yako na binti wa watu. Wewe umetoka kwenu hata miezi mitatu imetimia.
Na miezi mingi na miezi mitatu sasa hivi natoboa.
Miezi mitatu. Na una kitanda tu.
Na kitanda pale ghetto nini fresh, wallpaper nini. TV nanunua. TV nanunua.
Wote hivi hujanunua bado.
TV bado TV nanunua.
Jiko la gesi ushanunua?
Jiko la gesi lipo. Lipo.
Kuona jiko la gesi na visufuria vyako vitatu nataka uoe.
Na kitanda.
Pumbavu kweli.
Serious ninavyokuambia.
Acha ujinga.
Na mchumba mimi ninaye.
Acha ujinga.
Na tunapendana.
Acha ujinga, nakwambia kweli, jipange kwanza mdogo wangu. Maisha sio mepesi kiasi hicho. Watu wangekuwa sasa kuoa kama hivyo basi kila mtu angeoa. Acha ujinga, jipange kwanza. Jihakikishie mipango yako imekaa vizuri, una uwezo wa kujihudumia wewe. Kwanza jiangalie wewe una uwezo wa kujihudumia alafu ndio.
Mimi naweza kujihudumia nanga. Wewe jinsi unavyoniona mimi nishawahi kulialia njaa kwa mtu. Kwa sababu nikisema nikiamua kuvaa mimi navaa, napendeza. Mtaa mzima wananijua, wananiita J Smart.
Sasa kuvaa tofauti na kukaa na mtu. Kuvaa wewe uwezi ukanunua nguo kila siku. Yaani wewe mwanamke anatakiwa ale kila siku.
Sasa kwa nini ashindwe kula?
Uwezi.
Hivi wewe magetoni umeingia? Nagonga mayai na wanawake si ndio vitu wanavyovipenda vile. Sasa fikiria wewe yule we nanga, kumbe wewe sijakupa hizo habari. Umeona binti nilokuwa naye yule Sofia White. Yule anakuja ghetto anakaa wiki.
Sofia,
Sofia White fulani hivi mfupi mfupi.
Sofia.
Saa 6 hivi. Sofia.
Yule mfupi anoka hapa wakina Mavoko. Anatatua hapa.
We vipi bwana? Sasa fikiria mtu nakaa naye ghetto wiki na anakula na anafanya kila kitu. Sasa kwa nini sio?
Anatatua hapa.
Anatatua hapa ndio.
Si ndio wanamuita Sofia Bata? Anatatua hapa. Komba.
Komba vipi bwana wewe unafikiri mungoni yule?
Si ndio yeye huyo? Mweupe hivi mfupi.
Ndio yeye bwana anaenda Sofia Bata ukomba. Yaani hata ukija na kreti la bia alewi.
Ah.
Yaani odemu ana historia kwamba washe kumchanganyiaga Kivanti, Kiwingu, Double Kiki, wakamchanganyia na pombe gani sijui ile wanaita Sadiki. Wakajua atazima, ndo kwanza mtu kapata vibe la kucheza mziki. Ah, we wauni wanamjua. Huyo azimi.
Ah, we Nanga wewe unaweza ukawa labda umesikia CV nyingine. Mimi ninavyomjua.
Si mfupi hivi, anapenda kusabtabu, anasukasuka mabutu hivi, ndo staili yake. Sasa namjua anatatua hapa Sofia Bata, si ndo huyo? Sasa si ndo mwasisi wa baa zote hizi, baa gani hawamjui?
Ndiyo yani. Ah, wewe Nanga.
Mweupe, ana kadomo hivi kazuri, ana macho madogo madogo, ana maziwa fulani hivi.
Mweupe. Safi.
Yeye huyo, yeye huyo.
Ehe.
Huyo wauna washampiga gadi mtungu akaiswa anamkomoa. Alafu mwenzao waka ndo kwanza maisha yake yanaendelea.
Sofia huyu.
Ah, wewe. Yule mbona yule salishaendaga mpaka Uturuki?
Mm.
Ah, yule kashapiga sana kazi Uarabuni hizi. Ah, kapiga sana kazi. Kapiga sana kazi.
Mm.
Yule namjua, mimi yule namjua vizuri. Namjua katika madogo ndo wajua yule namjua. Sema da unyama sana mwanangu. Kama umefikia hatua hiyo, unyama sana. Unajua tuko kwa ajili ya inaweza amna yule mpaka sasa hivi tabia yake, ila uzuri yaani unaambiwa shetani akibadilika anakuwa malaika.
Au labda ilikuwaga zamani, si unajua
Unajua wanasemaga hivyo. Yule ana tabia za ovyo kweli. Lakini mpaka mmekubaliana mnataka muoane na mnapendana, inawezekana kweli anabadilika. Huo unyama na huo ndo wanaume. Unapombadilisha mtu, kumtengeneza mtu mwingine, unyama sana. Mmepima?
tupime nini? Mimi namwamini.
Hamna, pimeni, pimeni.
Mm.
Pimeni. Ah, we yule nguo ya ndani namuasha huyo. Avagi nguo za ndani. Au wewe toka unamjua yule ushakumkuta na chupi? Anakuuliza wewe sasa demu wako ushakumkuta na nguo ya ndani? Inamuasha yule, avai sidilia, avai nguo ya ndani. Zinamuasha. Yule plain, dela plain, gauni plain, tight plain.
Sema kwa blaza unataka kusema na wewe pale umenanili au?
Oa, yule oa. Zamani, zamani sema oa. Zamani miaka tana mia mia. Sema fresh mwanangu, oa. Oa, hiyo utawala. Hiyo oa mwanangu. Hapo andaa kadi, umesikia? Andaa kadi kama shilingi 30 30 single. Oi. Jay. Wewe smart? Kamaindi. Jay. Si bora uoe tu.